SIDO ipo na inafanya kazi kama ambavyo mmesikia. Changamoto kubwa ni namna bora ya kujitangaza juu ya huduma ambazo zinatolewa, na hii imekuwa ni changamoto kwa sababu tumekuwa na mifuko mingi ya uwezeshaji vijana, lakini kwa bahati mbaya fursa hizi kwa vijana ukishuka huku chini kabisa vijana bado hawafahamu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi sana katika uongozi wake. Tokea ameingia madarakani amewekeza fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi hii ya vijana na programu hizi za kuwawezesha vijana. Sasa nadhani kazi ni kwa Baraza la Uwezeshaji pamoja na taasisi zilizo chini yake kuona namna bora ya kujitangaza, lakini namna bora ya kuwafikia vijana, sababu takwimu za kwenye makaratasi ni kubwa sana, na ukishuka huku chini malalamiko ni mengi, kwa maana kwamba kuna sehemu bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tunashauri wenzetu na tutafanya kikao cha pamoja, tutaita kikao cha pamoja baina yetu chama na Baraza la Uwezeshaji ili tukae na tutathmini wingi wa hii mifuko na fursa zilizopo na namna gani ambavyo inaweza kuwafikia vijana. Bado tatizo la ajira kwa vijana inaonekana ni kilio kikubwa, lakini serikali yetu imeweka jitihada kubwa kwenye eneo hilo, na ilani ya uchaguzi ibara ya 83 imeagiza na imeelekeza kwamba ndani ya kipindi cha miaka 5 tutakwenda kuzalisha ajira karibia milioni 7 kupitia taasisi za umma, lakini na taasisi ambazo sio rasmi. Kwa hiyo jitihada ni kubwa zinazofanywa, lakini namna ya kuwafikia walengwa bado kunahitajika. Tukae chini tutafakari, tuone namna nzuri ya kuwafikia, hususan ninaowazungumzia ni vijana ambao ndio wamekuwa wakilalamika sana, na wakati mwingine malalamiko yao yana mashiko sababu fursa hawazioni. Lakini tuliopewa dhamana, kila mmoja anasema kwamba tuna mipango hii, tuna mipango hii. Mheshimiwa Rais amewekeza fedha, washirika wetu wa maendeleo wamewekeza fedha. Sasa hebu tu, wakati umefika sasa tuone namna nzuri ya kwenda nalo hili. Kwa kama chama tunalichukua kwa upande wetu ili kukaa pamoja na kushauriana vizuri zaidi ili kusudi tuende vizuri. Lengo letu ni kwamba tuende vizuri, kupunguza haya malalamiko. Si kupunguza malalamiko tu, kupunguza na hii changamoto kwa vijana.
Kwa bahati mbaya sana, wakati TARURA wanaingia mkataba na huyu mkandarasi ambaye ilikuwa ni Novemba mwaka jana, mwezi wa 11 mwaka jana, baada ya pale kulifuata kipindi cha mvua na huyu mkandarasi hakuweza kuanza kufanya kazi mpaka mwezi wa 5 mwaka huu ndiye ameanza kufanya kazi. Lakini pamoja na kwamba hakuweza kufanya kazi baada ya kusainishwa mikataba na TARURA kwa kipindi hicho kwa sababu za mvua, naomba niseme huyu mkandarasi kama ambavyo TARURA wameshaanza kuchukua hatua ni mzembe, kwa sababu hatukiangalia ubora wa barabara anayotengeneza kwa kweli haina viwango. Naomba niseme mbele yako hapa kwamba ili swala la barabara, kwa sababu rais wetu analeta fedha ili zisaidie wananchi katika kutatua matatizo yao, maelekezo ambayo umetoa sisi tutahakikisha tunayasimamia na kuhakikisha kwamba anapatikana mkandarasi ambaye anaweza akaenda na viwango vya Mama Samia vya kuwatatulia wananchi kero zao walizonazo.
Fedha rais ameleta toka mwaka jana mwezi wa 6 milioni 499 Rais Samia Suluhu Hassan amezileta hapa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, lakini mpaka kufikia leo ndo kama mnavyosikia wenzetu wako mbioni, mchakato wa kusitisha mkataba muda si mrefu tuna, yani hadithi imekuwa ndio hiyo, na mkandarasi uwezo bana, timu wenu ya mkandarasi haraka sana bana, wananchi wanataka huduma bana kabisa kabisa. Mheshimiwa DC, tunaomba simamia hilo bana, hatuwezi kwenda kwa mwendo huu. Wananchi hawa kila anayepanda hapa analalamikia ubovu wa barabara. Sisi wenyewe tumekuja tumeiona hali ya barabara. Wakina mama wanalia na rais wao awaangalie, kwa sababu wakienda kujifungua wanapata changamoto. Mheshimiwa Rais ameleta fedha, kuna watu wanakwamisha, haikubaliki.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari.
aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bumper za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692498295 au 0694 555 484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.